Yanaendelea?
Bado Mheshimiwa.
Sasa ndio maana nataka unieleze hapa utekelezaji unaendaje?
Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuwasiliana na TANROADS kuona utekelezaji huo utaendeleaje, lakini kwa kuwa umeshachagua serikali yako, umemteua waziri wa ujenzi na uchukuzi, tunahakika kwamba sasa utekelezaji utaanza mara moja. Lakini pili, ulituahidi hospitali ya wilaya Mheshimiwa Rais.
Wewe umeshamuuliza wewe waziri wa ujenzi?
Nimefuatilia Mheshimiwa Rais mkoani, walisema wana compile ahadi zako zote ulizotoa kwenye mkoa wa Kagera.
Amesemaje? Zitachukua muda gani kuzicompile?
Mheshimiwa Rais, tuliwakilisha kwa mkuu wa mkoa na tunaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba zinatekelezwa haraka sana iwezekanavyo.
Ehe.
Ya pili, Mheshimiwa Rais, ni ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Muleba. Nizidi kukuomba, ulishatuahidi lakini unasema kwetu hapa koa waga biroyongerao waitu tushaba utongereo tupate hospitali yetu ya wilaya ya Muleba. Nyingine Mheshimiwa Rais ni zile tulizotoa kama mbunge na nyingine zitolewa na madiwani. Tumeanza utekelezaji na sasa hivi tuko kwenye ujenzi wa vyumba madarasa kuhakikisha kwamba watoto wote waliochaguliwa kwenda kidato cha kwanza tuhakikisha vyumba vinakamilika kwa wakati na wanakwenda madarasani. Nyingine ni za ujenzi wa maji. Tunashukuru RUWASA wanaendelea utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa maji katika sehemu mbalimbali, na nyingine ni za miundombinu afya, zahanati zinaendelea kujengwa kwa kushirikiana na halmashauri na uongozi wa wilaya wanaendelea kutekeleza hizo kwa kushirikiana wabunge na viongozi wote waliochaguliwa na wananchi. Mheshimiwa Rais.
Haya, asante. Mheshimiwa DC yupo hapa. DC, hebu tuelezee baadhi ya miradi ambayo imeanza kutekelezwa baada ya kutupigia kura.
Magufuli oye! Mheshimiwa Rais, kwa heshima kubwa mimi nikushukuru kwa kuweza kusimama mahala hapa. Ulipopita kama ulivyosema kilomita 5 za kutoka Kanyambo kwenda Shamba, tenda ile ishatangazwa Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru sana. Na hayo ni maelezo ya meneja wa TANROADS wa Kagera. Nilizungumza naye juzi, imeshatangazwa, ilikuwa ikifunguliwa kazi inaanza moja kwa moja na barabara inafika Shamba. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Ya pili, ulipopita hapo Mheshimiwa Rais, kulikuwa kuna korongo, wananchi walikueleza kwamba lina shida hapa. Korongo hilo Mheshimiwa Rais, kazi imeshaanza, kazi ya mtaro imeshajengwa wenye urefu wa mita 700.2 na kazi ishaendelea kiasi cha mita 100 zimeshajengwa na kazi hiyo inaendelea. Kwa hiyo tatizo hilo lilikuwa limeisha Mheshimiwa Rais.
Kilomita 100 au mita 100?
Mita 100 ishajengwa, urefu wa mtaro mzima ni mita 700 ambao ni 0.7 kilomita. Mheshimiwa Rais, swala jingine ambalo uliagiza hapa ni kuhusu swala la barabara ya lami ya kutoka Kanyambo kwenda Ruga. Hiyo ishakamilika Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana na sasa hivi wananchi wanapita na wanakushukuru mno. Kero hiyo ishaisha Mheshimiwa Rais.
Ni kilomita ngapi?
Ni kilomita 19 kutoka hapa Muleba mpaka Ruga hospitali.
Sasa nataka mkuu wa mkoa na wewe na mbunge muende mkaifungue kwa niaba yangu.
Tunakushukuru Mheshimiwa Rais.
Ehe.
Mheshimiwa Rais, ulipokuwa unapita hapa pia wananchi wa Izigo walikuomba pamoja na visiwani kule kuna kero.
Na ile barabara mtakapoifungua muite Mjungi Road,
Ndio Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru.
kwa sababu Mjungi alifanya kazi kubwa sana kwa taifa hili. Mjungi kwa kweli ni mkama, alifanya kazi kubwa katika taifa hili.
Asante Mheshimiwa Rais.
Kwa hiyo hiyo barabara ya kutoka Muleba, na hasa kwa sababu Mjungi amezaliwa pale juu, ile barabara ya kutoka Muleba kwenda Rubya Hospital yenye kilomita 14, si ndio?
Ndio Mheshimiwa Rais. Ndio. 19.
19, muiite Mjungi Road.
Ndio. Road. Imetekelezwa Mheshimiwa Rais.
Barabara ya Mjungi muweke na kibao, angalau tutaendelea kumkumbuka Mjungi kwa kazi kubwa alizozifanya kwenye barabara.
Tutakiweka kuanzia. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais.
Mjungi oye!
Oye.
Haya,
Lakini Mheshimiwa Rais, pia wakati unapita hapa kipindi cha kwanza uliagiza pale kwa Mjungi jengwe nyumba yenye hadhi. Nyumba hiyo Mheshimiwa Rais imekamilika Umeme umeshafungwa, yule bibi yuko tayari kuingia kulingana na maelekezo yako. Tunakushukuru sana pia kwa wema na ungwana uliotuonyesha Muleba, Mheshimiwa Rais. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kuna miradi ya maji ambayo inaendelea. Kyamyorwa pale kuna mradi wa maji unaendelea. Sehemu ya Ruranda pia kuna mradi wa maji nao unaendelea kwa fedha za ndani ambazo zileta wewe, ziko ndani ya akaunti zetu Mheshimiwa Rais. Lakini kuna eneo la Kagoma napo kuna milioni 251, nayo suala la maji nalo litakamilika muda si mrefu. Mheshimiwa Rais, katika eneo hili la Muleba, hiyo ni baadhi tu ya miradi ambayo ulitamka mwenyewe ili tuweze kuendelea katika eneo hili. Asante Mheshimiwa Rais.
Haya, asante sana. Muleba oye! Ndugu zangu, nilisimama kuwasalimu. Ninawashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa. Nataka nieleze kwamba ahadi ni deni, na ndio maana nimeona niulizie kwanza hii miradi inayotekelezwa. Nataka niwaahidi yale tuliyoyaandika kwenye ilani ya uchaguzi tutayatekeleza. Nimeona nipite hapa leo niwasalimu na kuwashukuru kwa kura zenu nyingi mlizonipa mimi, kura nyingi mlizompa mheshimiwa mbunge na kura nyingi mlizowapa waheshimiwa madiwani. Niko pamoja na ninyi. Mungu awabariki sana. Lakini ninachowaomba ndugu zangu wa Muleba na Watanzania kwa ujumla, sasa hivi mvua zinanyesha, zinanyesha sana, maji yanamwagika, na mvua zinaponyesha maana yake ni baraka kwetu. Yako maeneo ambapo mvua hazinyeshi leo, sisi mvua zinanyesha, maana yake Mungu ametupendelea. Lakini pia Mungu ametuokoa na ugonjwa wa korona. Nchi zingine zinazotuzunguka na maeneo mengine mpaka Ulaya watu wanakufa kwa korona. Nilikuwa nasikiliza taarifa ya habari, kuna nchi moja wamekufa siku moja watu 1500. Sisi hatufi. Maana yake Mungu ametupendelea. Maana yake Mungu ametulinda kwa sababu tulimuomba. Tuendelee kumuomba na kumshukuru kwa upendo mkubwa aliotupa sisi wa Tanzania. Lakini wakati mvua hizi zinanyesha, tuzitumie kulima. Najua mnapenda ndizi, tupande migomba mingi, tupande mahindi, tulime viazi, tulime uwele, ili kule sehemu zingine wanakohangaika sasa hivi na magonjwa ya korona, wamejifungia ndani, mazao yetu yatakapokomaa tuwauzie, tutengeneze pesa. Mna barabara nzuri hapa ya lami, hata ukilima matikiti maji yatasafirishwa, yatakwenda mpaka Ulaya. Ukilima mahindi yatachukuliwa, yataenda mpaka mahali popote. Niwaombe ndugu zangu wa Muleba na ndugu zangu wa Tanzania, kwa bahati nzuri sasa mvua zinanyesha kila mahali, tuzitumie mvua hizi kwa kujenga uchumi wa taifa letu. Taifa letu limeingia katika uchumi wa kati, ni lazima liendelee kupanda na kwenda kwenye uchumi wa juu zaidi. Leo ninakuja hapa mkoa wa Kagera na nitakuwa mkoa wa Kagera karibu zaidi ya siku tatu siku nne. Kuna miradi itakuja kufunguliwa na kuja kuwekwa miradi. Kesho nina miradi karibu miwili, lakini kesho kutwa tunasaini mkataba mkubwa sana ambao utafanyika katika mkoa huu wa Kagera wa mabilioni ya fedha. Tunausainia hapa Kagera ili watu wapate ajira. Mradi wa Kabanga Niko itaanza sasa kuchimbwa katika mkoa wa jirani, katika wilaya jirani ya Ngara. Watu mtatengeneza pesa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Muleba na Watanzania kwa ujumla, tujipange katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Tufanye kazi hasa katika kipindi hiki cha mvua, ili mvua zitakapoondoka zituachie mazao yaliyokomaa. Kama ni viazi lima, wewe vilime tu, vitaiva tu. Tutaziweka hapa barabarani, watu watapita tu, watasomba, utatengeneza hela. Ninawaomba ndugu zangu, sasa hivi si wakati wa mchezo, ni wakati wa kuchapa kazi, kwa sababu mvua imenyesha. Ili mvua ikiondoka uwe ni wakati wa mavuno na kutengeneza pesa. Nimefurahi kwamba katika maeneo mbalimbali nimepita, migomba yetu inastawi vizuri.
Tuendelee kuitengeneza na kuipalilia. Tuendelee miradi mingine ambayo inasimamiwa na serikali itaendelea kuisimamiwa. Na mimi nimuombe Mheshimiwa mbunge aendelee kuifuatilia miradi. Usipoifuatilia watu itapita pembeni. Lazima kabisa kila mradi ujue umefikia wapi, halafu nakuja unatoa taarifa kwa waajiri wetu ambao ni waheshimiwa wananchi wa Muleba. Ndugu zangu, napenda tena niwashukuru kwa kura zenu nyingi. Nimebidi kuwashukuru kwa kutuamini Chama cha Mapinduzi. Tuko pamoja na ninyi, na ndiyo maana napita hapa kuwashukuru. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Waheshimiwa viongozi wenzangu, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, watendaji, makatibu tarafa, tuko pamoja. Na bahati nzuri wanachapa kazi nzuri. Tuendelee kuwa wamoja katika kulijenga taifa letu. Hatuna mjomba. Mtaji wa maskini ni nguvu zake mwenyewe. Na mtaji wetu sisi, Mungu ametupa ardhi, ametupa maji, lakini ametupa taifa lenye amani na mshikamano. Tuendelee kushikamana kwa ajili ya kulijenga taifa letu mbele. Ndugu zangu wa Muleba, makora mno. Ile nyumba kama imekamilika, yule bibi aingie pale akae basi. Ndiyo nyumbani. Na nafikiri sasa hivi maugomvi ugomvi yameisha. Sisi tumejenga nyumba kwa ajili ya Watanzania wa pale, kwa ajili ya ukoo wa Mjungi. Yale mengine ya ndani ni yao. Sisi tumejenga nyumba kwenye kaburi alipojengwa Mjungi. Mjungi ni shujaa katika barabara. Mimi ninamfahamu kwa sababu nilikuwa waziri wake, na Mungu amtunze, ikiwezekana huko aliko akatengeneze barabara za malaika, kwa sababu kazi yake ilikuwa nzuri na inaheshimika hapa, na sisi siku moja tutamkuta huko. Lakini tumetoa kwa heshima yake, kwa sababu aliyoyafanya alipokuwa duniani aliyafanya kwa maendeleo ya nchi hii. Hata hii lami, hata ile lami ya Kagoma aliplani yeye na tukaanza kuijenga. Hata hii barabara ya kutoka Bukoba kwenda Mtukula ni Mjungi ndiye alichora, na kwa sababu yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa barabara kuu zote Tanzania bara. Ndugu zangu, ninawashukuru tena, naomba mniruhusu niendelee na safari yangu. Mheshimiwa mbunge, hongera, nimeshukuru sana kukuona hapa. Inaonekana unawapenda kweli watu wako. Fanya nao kazi, hawa ndio wafalme wetu, na uwasikilize shida zao, shida zao unazipeleka serikalini. Ndugu zangu, ninawashukuru, asanteni makora mno. Haya, asante sana.
Fikra zetu na uzalendo wetu inalijenga taifa imara. Magufuli baba, kanyaga twende, utendaji wako tunauona, busara zako, hekima zako, utashi wako tunauona. Tanzania.